Yesu vizuri, yakikaa vizuri, atakuwa ni best friend, atakuwa ni rafiki yako wa karibu. Ndio maana anasema tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na mengine utazidishiwa. Tukisoma katika kitabu cha Mathayo, Mathayo ile sura ya 9, tukianzia mstari wa 35 mpaka ule wa 38. Biblia inasema kwamba naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipoona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo Yesu alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili linazungumza kwa habari, Yesu anasema kwamba akawahurumia makutano. Yaani kulikuwa na mkutano, watu wanasikiliza Yesu, wakawa wanamsikiliza, wakawa wamechoka, pia wakawa na njaa. Tunaona alibariki mikate mingapi na samaki wangapi? Wawili. Alibariki mikate mitano na samaki wawili. Ilikuwa ni akiba ya kwake Yesu. Waliokuwa wanakula katika misioni, walikuwa wakifanya kazi ya Mungu, walibakiwa na visamaki viwili na mikate mitano. Na wakati Yesu akiwa anafundisha, wamekaa pale wamechoka. Sikia, njaa ikiuma, hata mahubiri yakihubiriwa yanatokea yanaenda huko. Sio si mwanadamu hawezi kukaa sawa sawa. Wakachoka na njaa, wakachoka na njaa. Yesu akaona hawa jamaa wamechoka sana. Biblia inasema akawahurumia, akawaambia waketisheni, tusome eneo jingine, waketisheni makundi kwa makundi. Akachukua wale samaki wangapi? Wawili, na ile mikate mitano. Yesu akawahurumia wale makutano, oh, maana walichoka sana. Akabariki ile mikate mitano, mwana wa Mungu, akabariki na wale samaki wawili. Vikatokea vikapu vya kutosha vya mikate pamoja na samaki wa kutosha. Jiko halikuonekana wamepikia wapi, hapakuonekana mikate iliyoko wapi, hapakuonekana samaki walikangwa wapi, lakini walikangwa, walipikwa kwenye jiko la mbinguni. Wale watu wakala wakashiba, wakasaza na wakashiba. Ndio maana nataka nikwambie jioni ya leo, kuna wakati Mungu anakuhurumia. Yesu anakuhurumia kwenye mapito. Yesu anakuhurumia, anajua unahitaji chakula, anajua unahitaji kazi, anajua unahitaji afya njema. Biblia inatueleza kwamba alikuwa akihubiri, akiponya na kuwafungua waliokuwa wamefungwa, akifundisha katika masinagogi yao, akihubiri habari njema ya ufalme wa mbinguni na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila namna. Bwana Yesu asifiwe. Habari za Yesu zilienea, aliponya magonjwa yote, alizungumza habari ya ufalme wa mbinguni. Kuna mambo tunaona mambo matatu. Jambo la kwanza tunaloliona kwa habari ya watu kuchoka njiani, mikate iliyosababisha wengi wamechoka njiani. Yaani naposema mikate, kuhangaika na maisha hapa na pale, angalau wapate riziki, mambo yaende kinywani. Ukiona barabarani watu wanatembea, wanaenda wanarudi, wengine kwenye madaladala, wengine kwenye private car, wengine wamepanda wanaenda. Ukienda pale Kariakoo, kila mmoja anatokea kona yake, mwingine amebeba kiroba, amebeba ili kusudi atafute mkate, aje atafute hela apate chakula. Mwingine anakuta naye anahangaika anatafuta kazi, maana duniani watu Kuna watu walipoendelea kuomba akasema, sasa naomba Mungu yupi asiyosikia? Maana nimeomba sana, hakuna kazi, hakuna maendeleo, kwanza ndio mambo yanaharibika. Ni bora mara 10 uendelee kuomba. Kuna mwingine anaombi hapo anakufa. Wewe unaomba hata kama muda wako wa kubarikiwa hujafika, saa ikifika utapokea. Bwana Yesu asifiwe. Jambo kubwa, uhai tulionao, hata kabla hujala chakula, uhai. Kuna mwingine anatumia artificial oxygen, anatumia mtungi wa gesi, anavuta ili apate hewa, mapafu yamekolapsi, uhai wake umefika mwisho. Lakini tazama, wewe unapumua, unabreathe vizuri, unatembea, unarudi. Lakini kuna wakati mwingine anaweza akalalamika akasema, unajua Mungu ameniacha. Nenda pale Muhimbili ukaangalie watu walioko pale ICU, wengine wako emergency, wa mioyo inashikiliwa na mashine, angalau warudi, maana moyo unataka kuzima, wanashikiliwa na zile mashine. Madaktari wanaangalia wanapohangaika sana. Sikia nikwambie, mwana wa Mungu, sikia nikwambie, usiangalie mikate tu, angalia uzima wa Yesu aliyokupa ndani yako, uzima wa kiroho na uzima wa kimwili, ndipo ataleta mikate. Mikate lazima Mungu akubariki. Sikia nikueleze, watu wanahangaika sana wakijua kwamba wanajitafutia chakula ili wale. Sikia nikwambie, nenda kazini, fanya biashara, shughulika sana. Anayekupa chakula ni huyo Yesu ndiye anakupa, ndiye anayekupa. Unahangaika sana, yeye ndiye anaongoza biashara yako. Ila ukijitanguliza wewe ukasema kwa sababu nimewekeza mtaji mkubwa basi nitafanikiwa. Anaangalia mtaji, anaangalia nafasi aliyo nayo, lakini hajamwangalia Yesu. Kuna watu walikuwa na mitaji mikubwa sana, lakini iliharibika, hawajamwangalia Yesu. Aliangalia financial yake, aliangalia mtaji mkubwa. Pamoja na mtaji mkubwa, unaweza mambo yakaharibika na adui akakufunga kabisa. Mtu huyu akafunga usifanikiwe. Jambo la kwanza, mtangulize Yesu kwenye maisha yako. Yeye ndiye anayejua kula kwako, kuvaa kwako, afya yako, maendeleo yako. Lakini wengi wamejitanguliza wenyewe, Yesu yuko nyuma. Anatanguliza matatizo, anatanguliza shida, anatanguliza milio, anatanguliza changamoto. Sikia nikwambie, Mungu anataka ule, anataka ushibe, ila kutanguliza matatizo, yeye anakufuata nyuma. Sio tutaona basi. Anakwambia sasa Yesu unalia, yaani kama mimi sipo, wakati mimi ni Mungu wako, ninajishughulisha na maisha yako. Mimi ni Mungu wako ninayekutetea, mimi ni Mungu wako ninayekulinda. Wapendwa wana wa Mungu, wengine walitanguliza matatizo hapa kwao bila kumtanguliza Yesu. Wengine walitanguliza utajiri wao, wakidhani hela ndio jibu la moyo wake, wakidhani fedha ndio majibu yake. Anaweza akawa na fedha, akawa na kisukari, akawa na presha, akawa na ugonjwa wa moyo, figo zikafeli, akalala hospitali na bado akalala pale. Fedha ikusaidii, mtangulize Yesu ili akusaidie katika afya, na hiyo hela yako itumie ukiwa na afya njema. Wapendwa wana wa Mungu, Biblia inatueleza mikate, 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 mikate. Watu wamechoka njiani, wametoa tumaini njiani, wanaangalia changamoto njiani. Mwingine angalia utajiri wake njiani, anaona kwamba amemaliza katika afya, katika utajiri, katika shida, hata kwenye moto Yesu yupo. Meshaki na Abednego na Shadraka walipotupwa kwenye ile tanuru ya moto, sikia nikwambie, wakati wametupwa kwenye ile tanuru, maana walikataa kuiabudu ile sanamu ya mfalme Nebukadneza, walikataa kuiabudu ile sanamu. Kilichotokea, wakatupwa kwenye tanuru la nini? La moto, ili wateketee. Kilichotokea, walinzi wale walipotupwa Haijalishi ni kuzimu, haijalishi ni mapepo, haijalishi ni alama yoyote ya ulimwengu wa giza. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, akisema Yesu Kristo, hata ukiwa kwenye moto atakutoa kwenye moto. Huo moto atakuumiza. Wanakuona uko ndani ya moto, lakini unapenda mwanangu. Wanakuona uko kwenye moto, unapiga pamba, unakula, unashiba. Wanakuona, wanajua wamekumaliza, unateketea kwenye moto. Wanasema tulijua atakosa hadi mkate, lakini mkate unapata. Wanafikiri uko kwenye magumu. Sikia nikwambie, aliyemtegemea Yesu Kristo hajawahi kuaibika. Mungu atakuwa upande wako. Mungu ninayemjua, Yesu ninayemjua mimi, hajawahi kukuacha. Daudi anasema toka nimekuwa kijana sijawahi kuona mwenye haki amefanya nini, ameachwa, wala watoto wake kuomba mikate barabarani. Hajawahi kuachwa. Tengeneza haki yako na Yesu, watoto wako watabarikiwa, hawataomba mikate barabarani. Kuwa mwenye haki mbele za Bwana, oh, atakusaidia na kukulinda katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sema sitachoka njiani. Paza sauti, sitachoka njiani. Hata kama magumu yananifuatilia, hata kama changamoto zinanifuatilia, sema kuchoka kwangu ni mwisho. Kuanzia siku ya leo, ninaomba usimame kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Kuna watu wamekata tamaa kwa sababu ya vipindi unavyopitia. Kuna wakati hata maombi yamepungua kwa sababu ya vipindi, magonjwa, taarifa mbaya kwenye familia, huna furaha kwenye maisha yako. Iko damu ya Yesu Kristo itakaonena mema wakati huu. Biblia inatueleza kwamba Yesu akawahurumia makutano, akasema kwamba, akazungumza maneno mazuri sana Yesu. Yesu akazungumza akasema, akawahurumia wale makutano. Na anasema kwamba baada ya kuwahurumia, anasema kwamba alikuwa akiwaambia habari ya ufalme wa mbinguni. Na Biblia inaeleza kwamba shambani mwa Bwana watenda kazi ni wachache, nani wa mavuno atakayeenda kuomba kwa ajili ya kuwaleta watu mbele za Mungu? Watu wanatenda dhambi, watu wanakufa na dhambi, watu wanauawa na wachawi, wanauawa na mapepo, wanauawa na nguvu za giza. Ulimwengu wa giza upo na unafanya kazi siku na mchana. Na nataka nikwambie kwamba usicheze na ulimwengu wa giza. Ukiamua kupambana, pambana kweli. Kama ukiamua kumvaa Yesu, vaa full nondo, vaa silaha zote za rohoni. Waefeso 6:6, Waefeso 6 pale 12. Biblia inasema kushindana kwetu si juu ya damu ya nyama, juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Usicheze na ufalme wa giza, usicheze na wakuu wa giza. Wewe una mamlaka ukiwa na Yesu, huo ufalme wao hutafanikiwa. Kuna wakati goma rohoni, goma, gomea mauti, gomea uharibifu wa jeshi ya shetani. Ulinitembeza kama punda, ulinikusanya kama punda. Leo nimesimama, ni mwisho. Sitaendelea mbali, sitaendelea na wewe tena. Kama kulia nimelia ya tosha, kama ni masikio ya tosha. Leo Yesu nishike mkono. Nyosha mikono yako juu. Sema mateso yangu leo ni mwisho. Kuchoka kwangu ni mwisho. Kila pando lolote lililopandwa kwenye maisha yangu ninaling'oa kwa damu yako Yesu, kwa damu ya Kalvari. Kila pando lolote, madhabahu yoyote, ufalme wowote, roho ya kuchoka, roho ya kuumia moyoni, ninaikataa kwa jina la Yesu. Roho ya kushindwa kuomba, ninapotaka kuanza kuomba ninasikia kuchoka, ninakataa hiyo roho kwa damu ya Yesu. Ninatamka kuachiliwa katika maisha yangu. Yesu, naomba nishike kwa mkono wako, naomba nishike kwa neema yako, nisichoke tena. Nipe nguvu yako Bwana, na zaidi naomba nisamehe dhambi zangu zote. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakuomba Bwana Yesu, unitetee kuanzia sasa, unitetee kuanzia sasa. Mashambulizi yoyote yanayonifuatilia mimi ninayateketeza kwa damu yako Yesu. Ufalme wowote.
Yesu, mimi nimepona. Hebu mwambie Bwana Yesu lolote unalotaka kwenye maisha yako. Umechoka kwa kulia, umechoka kwenye mapito uliyo nayo. Hebu mwambie Bwana Yesu, mwambie tu, mwambie tu, mwambie Yesu, mwambie, usinyamaze kimya. Mwambie Bwana Yesu, nahitaji unitetee, naomba uniongoze, nimechoka njiani, ninapita kwenye magomo. Baba, niko mbele zako, naleta kundi hili mikononi mwako, naleta kundi hili mikononi mwako Bwana, ninaachilia damu ya Kalvari. Tazama, wamechoka njiani, wengine wamechoka kwa mapito aliyo nayo, wamechoka kwa changamoto aliyo nayo Bwana. Ninaachilia neema yako, ninaachilia mkono wako. Amechoka kwa sababu ya mapito, amechoka kwa sababu ya vita aliyo nayo, amechoka sahi Bwana. Ninaachilia damu ya Kalvari, ninaachilia damu ya ushindi. Pita katikati yake Bwana, pita na uwezo wako, pita na mamlaka yako, ile damu ya thamani ikanene mema, ile damu ya Kalvari ikanene mema Bwana. Peke yake hataweza, peke yake hataweza, peke yake hataweza. Damu yake ikanene mema, damu ya Kalvari ikanene mema, damu ya Yesu Kristo ikafungue maisha yako. Kuna wakati umechoka, umelia sana, mwambie Bwana Yesu, sitalia tena wala sitachoka tena. Kataa mauti, kataa magonjwa. Tunakataa mauti, tunakataa magonjwa, tunapiga hiyo mauti, tunapiga magonjwa, piga ufalme wa kuzimu baada ya matamani, kila ulimwengu wa giza tunapiga, tunapiga roho zinazofuatilia kanisa, piga hiyo roho inafuatilia mama huyu na watoto wake na mume wake, inapiga kwa thamani. Kila roho inafuatilia ndoa yao, inafuatilia uchumi, hakuna jambo linaenda, inapiga, wanachoka, hawezi kuomba, wakiangalia wanahitaji chakula, wanahitaji biashara, na mwingine ana biashara kubwa lakini anapoteza, hawezi kufanikiwa, hakuna analofanikiwa. Unafungua biashara zinakufa, kila analofanya linaharibika. Mungu amekubariki, lakini magonjwa yamekuwa ni sehemu ya maisha yako. Inapiga magonjwa, toka magonjwa, toka kwenye nyumba hii, toka kwenye nyumba yake, toka kwa watoto, toka roho ya usumbufu, magonjwa yaliyohamia kwenye nyumba yake na kila mauti, toka, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Huna mamlaka kwa damu Yesu, toka. Achia watoto wake, achia mke, achia mume, achia biashara, achia usafiri wao. Ninakataa magonjwa, ninakataa mauti kabla ya wakati, miungu na madhabahu zinazokuteseni. Napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu mpaka kwenye kijiji ulikozaliwa, napeleka damu ya Yesu mahali popote alikokufunga, napeleka damu ya Yesu mahali popote kuna mateso, tunapeleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Usichoke, usichoke kuomba, peleka damu ya Yesu. Biblia imetueleza walichoka sana, wewe usichoke leo, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye maisha yako. Maisha yanayosababisha kuchoka, peleka damu ya Yesu. Tunapeleka damu ya msalaba, damu ya Kalvari, damu ya Yesu ikanene mema kwenye maisha yako, ikapige vita, ikapiga maadui, ikapiga mapepo. Peleka damu ya Yesu ikalipe gharama. Hiyo damu ya Kalvari, hiyo damu ya Kalvari, hiyo damu ya Kalvari, hiyo damu ya ushindi ikalipe gharama. Damu ya Kalvari ikalipe gharama, damu ya Yesu ikalipe gharama, hiyo damu ya Yesu ikalipe gharama. Kuanzia sasa Baba, naachilia damu ya Kalvari inene mema kwa mtoto wako katika jina lako Yesu. Ninatamka ushindi, ninatamka baraka za roho na za mwilini katika jina lako Yesu. Damu yako Yesu Kristo ipite kuanzia sasa. Baba, natamka ushindi, natamka ushindi katika maisha yake katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, pokea sifa na utukufu tangu sasa na hata milele. Amen.